Muda umefika, wakati umefika, tulisubiria shilingi igeuke na tumehesabu kama sio siku mbili ni siku moja tu shilingi itageuka, kujua hatima ya mtani Yanga Sports Club ambaye atakuwa na majukumu mazito ama kibarua kizito kule nchini Tunisia kuhakikisha anapindua kama sio meza, majamvi na mazulia yake ili aweze kuingia hatua ya makundi ya shirikisho barani Afrika. Yuko na MZEE MUCHACHU, Muchachu baba lao, Simba baba lao. MZEE MUCHACHU, nimekuona juzi bwana pale Benjamin Mkapa kuja kwa support watani bwana.
Nimekuja kama kawaida yangu. Mechi ya kwanza nimekuja na Sudani, kwa bahati mbaya mwana bwana kwa mtani katoa draw mechi. Baada ya hiyo kutoka nje na mjue waandishi habari kuja kuniuliza kasa hii mechi sasa ishakuwa ngumu na wanachama wao wengi wa Yanga walilalamika. Kuna msichana mmoja huyo ndo alilalamika vibaya sana, akasema game is over, game is over, na mwandishi wa habari umeona bwana. Kwa nini mnakata tamaa? Nakwambia tushafungwa 2-1, game is over. Umeona bwana. Sasa leo umeona bwana, matokeo kwa kweli ya juzi, na mimi nilikuwepo tena mpirani ila tarehe 2, umeona bwana. Nafikiri watu wote mmeona kwenye mitandao, wote mmeona Azam TV wamenirusha, umeona, lakini mmeona kwamba Yanga hakucheza mpira siku hiyo kabisa. Na mimi niliwaambia waandishi habari kwamba hawa Waarabu wakija kwetu huku wanahitaji draw aina yoyote, wanahitaji draw ya bila bila, wanahitaji draw ya moja moja. Baadaye hawa kwamba ule mpira kwa kweli siku hiyo umechezwa dakika 75 tu, umeona, sio dakika 90. Wanajiangusha, wanajiangusha, utasema samaki, kila kigusa kidogo pu, kila kigusa kidogo pu. Make walikuwa make, najua kwamba hawa na bahati ya kupata goli moja, kama kwa wamepata goli moja na ule mpira naona ukimalizika hata sio dakika 75, ikikuwa hata dakika 70 tu.
Sawa, sare ya bila bila Yanga ametoa dhidi ya Club Africain. Unaiona nafasi kubwa ya Yanga kupindua meza kule away?
Mimi sio mnafiki. Umeona bwana. Nisiwe mnafiki mkawanga mkasema, umeona, mimi nasema ukweli hasa ulipo. Umeona bwana. Yanga tuombe Mungu, lakini nasema sitaki kwa mnafiki. Umeona bwana. Wale Waarabu mimi nishajua wale, mimi nakwambia kabisa hawatoki. Umeona bwana. Hawatoki. Umeona, kwa sababu watakwenda kufanya kila aina balaa. Na hapa nimeona clip moja walikuwa ndani vyumbani mwana mwagia na maji na wale maofisa wa timu ile. Umeona bwana. Sasa kitendo kile wamekigeuza wao, umeona bwana, kusema kwamba yale yalikuwa sio maji, umeona bwana. Wanajua wao wenyewe walikuwa wakisema, umeona bwana. Sasa unapofikiria kule kwao na ule umati unamshangilia, umeona bwana, sidhani, umeona, sidhani kama mtani ataweza kupindua meza.
Wana unbeaten 45, lakini baada ya sare dhidi ya Club Africain watu hawataki kuisikia habari ya unbeaten na wanasema kocha pia aondoke, ameshindwa kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Unaiona nafasi ya Yanga kumfukuza kocha ama tu Yanga hawajajipanga vizuri kwenye mashindano ya kimataifa?
Unajua, mara kwa mara wanachama wa Simba na wapenzi wa Simba, ikitokezea timu yao kufanya vibaya, watu kila aina maneno wanasema pale, wanalopoka na nyinyi waandishi wa habari mnapata zile habari, mnaona raha mnapopata zile. Kama mmoja juzi mpenzi wa Yanga, baadaye anaomba msamaha, neno lishatoka limetoka bwana. Umeona bwana, akasema oh, ushindi wa Tigo Pesa sijui nini, maneno chungu mzima. Umeona bwana. Sasa hii mpira bwana, huu ni mpira. Usifikirie kama viongozi wa Yanga wanapenda, umeona, wanachama vile kama hivi mnavyokasirika nyie, umeona wachezaji, umeona hii timu kama mwaka huu hamkuweza kufaulu kuingia katika mashindano haya makundi, umeona bwana, mwakani mtajipanga vizuri. Kwani Simba alikaa miaka mingapi? Umeona bwana, baadaye kama si miaka 5, si miaka 2, sina rekodi, lakini tulikaa sana. Umeona bwana, na tulikuja hapa, ile mechi mimi sitaisahau. Umeona, tumeshinda kule goli 2, tukaja hapa tukatolewa.
Na Jwaneng Galaxy.
Umeona? Yeah, mimi huwezi kuamini, sikuweza kuangusha mchozi pale, lakini nimerudi nyumbani mimi nimelia. Umeona bwana, kwa ule uchungu maka sasa, lakini sikusema maneno ya ovyo wala nikajua kwamba huu ndio mpira, ndio sports. Umeona, nani anapenda timu yake ifanye vibaya? Mwana hao mwaka mmoja tulikuja kutolewa hapa raundi ya kwanza, mimi nilikuwa siko nchini, niko Omani, nilikuwa nakupumzika.
Umeona bwana? Na Simba tukaja tukatolewa hapa hapa. Umeona, kwa kufungwa goli moja na timu ya Msumbiji.
Idisongo.
Disongo. Umeona bwana, nikasema basi ndio tu hii ndio sports. Umeona bwana? Sasa lakini wanachama wetu na wapenzi hawaelewi hayo. Wataanza kumsema mwenyewe, kumsema rais, wataanza kusema maneno chungu mzima yanatoka. Haya maneno hayafai, inaumiza wachezaji, inawaumiza viongozi, inawaumiza wafadhili vile vile wanatoa hela zao. Umeona bwana? Hii vitu kauli kama hizi, umeona, si nzuri, waziweke pembeni. Ukweli ukiwa mwake wao mshaghadhibika, usipende kuzungumza na waandishi habari. Kama mimi nimefungwa mechi na nani? Na Azam. Umeona bwana? Nimeondoka baada ya dakika 10. Sikutaka kuzungumza na mtu yoyote mwana kwenye media. Kama itanitoka neno, umeona, itachukiza viongozi wangu, itachukiza wachezaji, itachukiza wapenzi, itachukiza wanachama. Kaona bwana mjukuu wangu asha gari, nikanyanyua kiti nikakilaza chini, hata nione mimi huyo mwana bomba.
Kwa hiyo kocha, kwa upande wa kocha ambaye ndio sasa lawama zote zipo kwake na anasema aondoke. Kweli kocha kapa unbeaten lakini watu hawamtaki.
Unajua mara kwa mara haya hapa juzi sisi tulikuja kufungwa na Azam sisi goli moja lile, wanachama wengine wa Simba walizilopoka maneno haya hayo mabaya yaliyotoka kwamba kocha Mgunda bwana, unamwambia Azim nani, unamwambia Mo tutafutie kocha, umeona bwana, huyo Mgunda awe msaidizi. Umeona, wamesahau zile mechi zote nane tulioshinda. Umeona, ndio nikakwambia wanachama hawana fadhila, wapenzi hawana fadhila. Umeona bwana? Sasa leo wao unbeaten haitaki. Mimi nimekuambia ni kabisa, siku nyingi nimekuambia wewe mwandishi habari, utakuja kwangu hapa nyumbani nikakwambia hii unbeaten ina faida gani? Ina zawadi gani? Umeona bwana? Haina chochote unbeaten. Umeona bwana? Haina. Mimi sijasikia kwenye chama cha mpira cha Cairo, cha umeona bwana, chama cha dunia cha mpira, sijasikia kwamba kuna FIFA kuna unbeaten mtu anapewa zawadi, basi akipewa la hali unbeaten 51. Umeona bwana?
Kwa hiyo ina maana wanatakiwa kuangalia mafanikio, kutafuta mataji na makombe, sio kuweka historia kwamba tumeshinda mechi kadhaa mechi kadhaa huku hakuna makombe.
Mimi nasema kama wao wamemwona kocha wao, umeona bwana, hawa sasa hivi hawafai kwa muda huu wa sasa hivi, umeona bwana, wao wenyewe wataamua. Mimi siwezi kusema kwamba bwana, lakini mimi sioni kosa la yule kocha, umeona bwana. Lakini sasa wao wenyewe viongozi wa Yanga, umeona bwana, kama watasikiliza wapenzi wao na wanachama wao, aondoke, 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 aondoke. Yule bwana ana mkataba, umeona, kama watakata mkataba wake, sio tampa haki yake, umeona bwana. Na akiondoka yeye, wakileta kocha mwingine akifanya vibaya yale yale, ataambiwa bwana mwenzako kaondoka na begi na gari, umeona, kaondoka na begi na gari, wewe sasa hivi unaondoka na bodaboda, utachukuliwa na bodaboda kupelekwa airport. Vilabu hivi ndio vilivyo jamani.
Sawa MZEE Muchachu, tarehe 9 itakuwa ni siku ya kihistoria kubwa sana kwa Yanga Afrika, kama atafanikiwa kuingia makundi ama akifanikiwa kutolewa kwenye hatua hii ambayo anaenda kucheza na African. Dua lako ni lipi kwa Yanga, au nawe ni wale ambao dua yenu ni kuiona mtani anafanya vibaya?
Mimi nitafurahi kama Yanga atapita. Umeona bwana? Kwanza sifa kwa klabu ya Yanga, umeona kwamba miaka 24 hawajaingia kwenye, umeona bwana, kwenye makundi, na sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Sasa mimi nitaona cheo gani mwana kwamba yeye asiingie? Mbona mimi nilimbeba eh? Kwa nini? Si nilimchukua mimi nikambeba, nikapata naye nikamwambia bwana twende. Kama mimi niko na roho mbaya nikimbeba. Umeona? Nimembeba.
Endelea. Endelea.
Nilimbeba mimi. Sasa mimi sina roho mbaya na yeye na mtani. Umeona bwana? Akifanikiwa sio mbaya, ni nzuri, lakini nasema labda niweke 90% au niweke 75%.
Kwenye 100% unawapa Yanga asilimia ngapi ya kufuzu kuingia kwenye makundi?
Umeona bwana? Nasema 75% tu.
Yanga anaweza kuingia kwenye makundi.
Kwenye makundi 75%. Siwezi kuambia kwamba 90 au 100. Mwana wa mimi najua mara kwa mara kwamba nchi za Kiarabu hizi tukienda kucheza sisi, hata sisi Simba tunafanyiwa hivyo hivyo. Mara bagmash bagmash napigwa saa ingine 5, Tukija huku na sisi na watu hawachi. Kwa Mkapa toki mtu.
Kwa Mkapa toki mtu ni kauli ya Simba, lakini Yanga wameshindwa kufanya hivyo. Tatizo nini?
Ndio nasema kwa mwakani tutawapa mbinu. Wao kama wao walivyotoa.